Ni somo kabisa. Kwenye darasa la viongozi nilifundisha zaidi ya wiki 4 au 3 ujasiri. Lakini elewa tu kwamba huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukakosa ujasiri. Nikisema ujasiri watu wanadhani ni wa kuhubiria injili tu. Ujasiri hata wa kuwekeza mtaji wako. Unajua ukiwekeza kibuku kikanenepa, uichukue ile uizungushe kwenye biashara, ndio hela peke yake ulionayo. Unahitaji imani kwamba nikiiweka itarudi, si ndio? Kama ni Roho Mtakatifu anakuelekeza uwekeze fedha yako, usiogope, kaiwekeze, itarudi katika jina la Yesu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukakosa ujasiri. Kuna watu ni maskini leo, sio kwa sababu wao waliumbwa maskini au ni mpango wa Mungu wa maskini, ila wamekosa ujasiri wa kuwekeza. Roho Mtakatifu anakata across kiroho na kimwili. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ya ngapi? Ya sita, kutufunulia. Ya saba, najua sijaenda zaidi hapo. Kwenye kutufunulia tulikatishwa na Roho Mtakatifu wiki iliyopita, tukajikuta hatuwezi kuendelea kujifunza. Leo nimekaa mkao wa kiwalimu zaidi, ila kazi ya sita ya Roho Mtakatifu hutufunulia. Tulisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 29. Nadhani hiyo tulishaiandika, sio? Yohana sura ya 29 inasemaje? Pale tulimuona Yohana alipomuona Yesu akasema, tazama mwana wa kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Swali likaja, Yohana alikuwa ndugu yake Yesu na alimfahamu tangu akiwa mtoto. Alizaliwa miezi 6 kabla ya Yesu. Nini kilimfanya Yohana leo akimwona Yesu anashuka kuja kubatizwa aseme tazama mwana kondoo wa Mungu? Tukajifunza kwamba kilichomfanya Yohana akajua kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Haleluya! Na hiyo ndio sayansi watu wameshindwa kuelewa. Yesu haeleweki kwa akili za kawaida. Maandiko hayatafsiriki kwa ufahamu wa kawaida, yanatafsirika na kueleweka kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya! Na usitegemee Mungu atakufunulia kila kitu unachokielewa kwenye akili zako. Ndio maana tunaye Roho Mtakatifu huwa anatufafanulia. Juzi mama yangu ameota ndoto na hakuwa na tafsiri, na aliponipigia Mungu akanipa tafsiri right away, na tukaja kuithibitisha baadaye. Alimuona mtu yuko kwenye mapito, yuko kwenye hali fulani. Siwezi kuelezea hiyo ndoto hapa, lakini nikaeleza kwamba hiyo ni hali fulani ya hali ngumu, huyo mtu anapitia hali ngumu na ya kumwaibisha. Kwa hiyo tumuombee asipite kwenye hali kama hiyo. Jana ndugu yetu mwingine akampigia huyo mtu akakutana na hiyo hali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufunulia, lakini wakati mwingine unaweza kuota ndoto na usielewe. Mambo ya rohoni yanatafsirika kwa namna ya rohoni. Yohana alimuona Yesu. Wengine walimuona Yesu kama mtoto wa seremala. Wengine walimuona Yesu kama Yesu bin Yusuf, mwana wa Yusufu, yule seremala, yule aliyezaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Ndio walimjua hivyo. Lakini Yohana alipewa macho ya ziada ya kumjua Yesu kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Tuulizane, Yesu alikuja kweli kutuokoa? Ni kweli alichukua dhambi zetu au hakuchukua? Yohana alijuaje? Kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Akakataa kumbatiza Yesu, akasema no, nibatize nitimize haki kweli yote. Kuna mambo yanahitaji tafsiri ya rohoni. Sema Yesu, nisaidie kwa roho wako niwe na tafsiri ya rohoni ya mambo ninayoyaona, nisitegemee tafsiri ya akili zangu au ya mazingira, katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17.
Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa 17 inasema mpaka 18. Siku za mwisho asema Mungu. Ndio hapa tulikatishwa, ndio hapa ibada iliingiliwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Wamwagie watu wote roho yangu, na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Sio nitajaribu kuwamwagia, nilieleza nakumbuka. Sio nitafanya namna ya kuona kama watapokea roho. No, nitawamwagia na wana wenu na binti zenu watatabiri. Jumapili asubuhi niliota. Jumapili ndio ilikuwa Pasaka. Nimeamka asubuhi nikaota namwombea mtu ananena kwa lugha. Yaani ile ndio ile nakurupuka kutoka usingizi ndio naachana na hiyo ndoto. Namwombea mtu na alikuwa haneni kwa lugha. Na nikamwambia pokea lugha ya Roho Mtakatifu kirahisi, na akanena. Na nilipokuja hapa ikatokea, nikasema Yesu asante. Roho Mtakatifu hutufunulia. Nitakupa mfano mwingine wa kufunuliwa. Mara nyingi ninapokuwa ninaandaa somo au nikipewa mahali fulani kwenda kuhubiri, yale mimi nikishasoma maandiko nikishayaandaa huwa nabaki na yatafakari moyoni kabla ya ile huduma. Kwa na mara nyingine huwa napenda nikishasoma naendelea kutafakari, lakini ndani yangu natafakari ile andiko. The moment natafakari, wakati mwingine huwa najiona mimi moyoni nimesimama mbele ya watu na ninahubiri, na yale nitakayojiona ninayatamka. Niko hivi, niko macho, sio kama nimelala, ila moyoni najiona nahubiri, najisikiliza, nasema vitu. Yale nitakayoyasema hata nisipoyaandika, I will say exactly nilichokiona. Nikija hapa, kwa sababu najua sijiandai kusema ya kwangu, najiandaa kusema yale ambayo Roho Mtakatifu ananipa kusema kwa siku hiyo. Haleluya. Na nikija hapa nitasema yale ambayo Roho Mtakatifu aliniandaa nayo. Mwanzoni nilikuwa nikiambiwa mpaka niandike. Na zamani nilikuwa hata nikienda kuhudumu, nikiambiwa kwenye ibada ya leo kuna mgonjwa wa sikio labda, kuna mgonjwa labda ana shida ya figo, ukamwombee, sijui nini, nilikuwa naandika. Yaani saa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia naandika ili nisisahau. Na nikifika kanisani namuuliza, sasa naombaje? Naomba kabla ya neno au baada? Sasa siku zinavyoenda najikuta naelezoga na siandiki. Na nikija hapa nitawataja wale watu, nitakumbushwa tu na Roho Mtakatifu. Automatically itakuja tu, nitasema habari za wale watu niliowaona. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu hutufunulia. Anaisaliti ndoa yake. Na siku moja mahali fulani kwenye ibada tumekaa kama hivi, akatoa sadaka akapita akaenda. Roho Mtakatifu akaniambia ana mchepuko, anazini. Na akaniambia usimwambie. Nikasema okay, asante kwa kunijulisha. Baadaye imepita miezi kadhaa, huenda hata mwaka, kuna mtu anayefahamu habari zake za kutosha akazileta kama zilivyo. Nafundisha kazi ya Roho Mtakatifu hutufunulia. Wakati mwingine wachungaji tunahitaji macho ya ndani ya ziada, sio wakati mwingine, wakati wote. Kila mtu anahitaji macho ya ndani ya ziada. Leo wazazi tunalea watoto katika zama ambazo zimeharibika, si ndio? Na watu wengi wanaogopa kulea watoto zama hizi, wanajiuliza itakuwaje watoto hawa jamani. Usipe watoto wa mwenzako, hujui wa kwako, wa kwangu watakuwa vizuri na sitacheka wa wengine, katika jina la Yesu. Biblia inasema na watoto wako watafundishwa na Bwana. Roho Mtakatifu atanifunulia habari za hao watoto kabla hawajakutana na hiyo hatari mbaya. Si ni nani? Nitafunuliwa tu. Kama wewe hatujuani, nikifika hapa naweza nikafunuliwa habari ya maisha yako. Si vyote tunasemaga. Wengine wamezini jana kabisa. Roho Mtakatifu anakujua kabisa kwamba jana kuamkia leo. Sio kwamba hajui, lakini sio kila kitu tunasemaga. Tunapewaga na hekima ya Roho Mtakatifu ya namna ya kuhandle information. Kuna taarifa unapewa, lakini sio kila taarifa tunamweleza mtu. Na wakati mwingine mtu anakueleza kitu unajua kwa huyu ananidanganya.
Na kama Roho Mtakatifu anataka kukusaidia, nitakukanusha. Nitakwambia hapana, sio hivyo. Si wewe ndio unaendeleza za kwako. Mimi nitakwambia hapana. Kwa nini? Tunaye Roho Mtakatifu ambaye huwa anatufunulia. Ndio maana kuna saa ukikosea, ukiingia kanisani, unaiona kama vile uko wazi. Unaona eh? Kuna hali unakuwa unajisikia kama mtu anakuona. Yaani unahisi kama kila mtu anajua mambo yako. Ni Roho Mtakatifu anakuonyesha, mwanangu, mbele yangu uko wazi, tengeneza. Kwa hiyo uhitaji kiranja kwamba sasa hapa mchungaji tutengeneze bodyguard wa kila mshirika afuatilie nyendo zake. Roho Mtakatifu ni msaidizi anayepatikana kwa kila mwamini. Hiyo ni moja ya kazi yake. Yuko kila mahali anatusaidia na huwa anatufunulia. Haleluya. Na mara zote sisi wafunuliwa, Roho Mtakatifu huwa anatufunulia kwa ajili ya kulijenga kanisa, sio kubomoa. Maana asije kaibuka mtu, mimi naona chochote, naona vyovyote, naona kwenye maini yako, naona. Ushike adabu, ni karama ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anayeona, si wewe, na bila yeye huwezi kumwona mtu. Na wala msije mkaanza kufunuliwa hapa, tunawaombea mnafunuliwa sasa, msije kajitapa lolote lile, Bwana akasema na mimi chochote kile, kitu gani? Nina screen hapa, watumishi wengine tuna mbwembwe. Mungu anataka kumponya mtu, unasema ultrasound ya Roho Mtakatifu wacha ifanye kazi. Haya, tuna scan. Wewe kama umeelezwa shida ni figo, sema una shida ya figo, una shida mahali fulani, Bwana akuponye. Nilitoa mfano last week nikasema tulikuwa tunakemea pepo na hatujui limeshika wapi, kumbe limeweka makazi kwenye ovaries za yule mama. Kulikuwa kuna mama jana, nikamwambia weka mikono hapa usawa wa ovaries, aliposhika biashara ikaisha, tukakemea ile pepo likamwacha. Haya, mimi nilikuwa na ultrasound hapa, nilikuwa na x-ray, na x-ray haioni pepo. Ultrasound, MRI, CT scan haziwezi kuona pepo, haziwezi kuona vitu vya kiroho, lakini Roho Mtakatifu hutufunulia. Hapa amesema siku za mwisho nitawamwagieni watu wote, sema watu wote, na mimi nikiwemo. Nimepewa Roho wa Bwana ili nione maono, ili nitabiri, ili niote ndoto. Haleluya, haleluya. Matendo 5:3-9. Sijui kama nimewahi kukutajia hivi. Okay. Matendo 5:3-9.
Nasoma.
Yes.
Petro akasema, "Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?"
Nisikilize kwanza. Ya hekalu, Anania ametoka nyumbani kwake, hawajapigiana simu, hawajawasiliana. Tuko pamoja darasa? Kama tuko pamoja sema amen. Hawajawasiliana wala hakumtumia message. Anania na mkewe Safira wamejadili ndani nyumbani kwao. Alipofika Anania, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Walipatana wakiuza ile kiwanja, wataleta yote kwa Bwana. Haleluya! Ndio walivyopatana wao na ndio walivyoahidi. Kama nyinyi mnavyotuahidi hapa, mchango uje nitatoa 100,000, nitatoa ingine. Ni wewe unajiaminisha, ni wewe unajinasi. The moment unaitoa hiyo ahadi inakuwa ya Mungu. Umemwahidi Mungu, si mchungaji, kwa sababu kazi sio ya mchungaji, ni ya Mungu. Haleluya. Anania na Safira walipoipata hela ikawa tamu. Sema tamu. Hela bwana, mipango ya matumizi yake kabla hujaishika inaweza kuwa ni takatifu kabisa. Nikipata zile milioni 10 nazo dai, nitatoa zaka. Kimaliza kutoa zaka, nitatoa hapo na hela kidogo ya maendeleo ya kanisa. Baada ya hapo, changamoto inapokuja kuhesabu milioni, Nyekundu nyekundu 100 uzilete kwenye bahasha ya zaka. Ndio changamoto inapokuja. Ikishakuja mezani. Anania na Safira waliahidi mbele za Bwana. Changamoto ikaja, mshiko ulipokuja ukawa mtamu. Ghafla matumizi kwa ukitaka kujua tabia ya mtu apate pesa. Mtu akishashika hela ndio utajua tabia yake. Kuna watu hapa ni watakatifu kweli. Haleluya, tunaenda mbinguni, tumeokoka, ni tunaitwa wana wa Mungu, washirika wa Askofu Mfinanga, well and good. Safi kabisa. Kanisani kwetu, lakini tutakujua vizuri ukishashika fedha. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie kukutumikia kwa uaminifu hata nikiwa na mafanikio. Kuna watu kwa sababu unalala mkekani kwenye godoro la laza chini, ni uaminifu kanisani. Subiri upate kitanda, utoke kwenye mkeka, ulale kwenye Dodoma vita form, magodoro Dodoma. Ukigeuka hivi amani, ukigeuka huku hewa, ukilala hivi super. Sio kama mkeka, usingizi unaisha kabla ya muda wake, mbavu zinauma, au godoro la pamba. Sasa kwa sababu kwenye mkeka una adabu, ukipata bako tunakuona kanisani saa 5. Roho Mtakatifu anakuona hata sasa kwamba yani wewe hii nimechomekea tu kwa habari ya Anania. Nafundisha Roho Mtakatifu anatufunulia. Wacha niendelee na somo. Walipatana na kanisa likajua kwamba wanauza eneo lao kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Okay. Shida ikaja baada ya kuuza eneo lao. Wakakiuka mapatano. Lakini tunamwona Petro anamwambia Anania, kwa nini? Anamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Anania wakati anaingia kanisani hakuwa na bango kwamba nimemdanganya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu alikuwepo ndani ya Petro, alimuona Anania. Haleluya. Sisi tulijuaje kwamba nyumbani kwa watu kuna mahirizi yalichomekwa ambayo wengine hatuyajui? Siku hiyo kwenye maombi tukasema zile hirizi mtazikuta zimetoka. Watu wakaenda kukuta hirizi zimetoka nje nyumbani kwao. Unajua kuna watu wanajuaga miujiza labda huwa tunatengeneza. Na hiyo hirizi mimi nifanye nini? Mtuma bodaboda aende kule, hata kwako napajua. Kwa mfano Amina ulikuta ile hirizi. Kwako napajua. Wenyewe msipajui. Roho Mtakatifu huwa anatufunulia. Na ukishaamua shida ilipo inakuwa rahisi. Haleluya. Tulikuwa tuna bosi anafoka foka. Foka foka kila kitu anafoka. Yaani sisi unajua sisi ni watu wazima na sana anatakiwa aelekezwe. Sasa yeye ni kufoka na akifoka anafoka, yaani anakufanya wewe kushughulisha mpaka upate mafunuo ya Roho Mtakatifu namna ya kukaa naye. Haleluya. Huyu wa pili akaleta foka foka, tukafunga foka yake. Hakuwahi kufoka hivyo tena mpaka leo. Juzi tulikuwa tunakumbushana sisi. Haleluya. Najitia unajua mimi mke wangu hawezi kuwa kujitia mwenda wazimu. Nina spidi governor nyingine ya Roho Mtakatifu na mwenyewe anajua. Na mimi siwezi kujitia mwenda wazimu na yeye ana speed governor ya Roho Mtakatifu. Kwa mwisho wa siku tutajua tunaishi vizuri tu. Yaani ujanja wangu wote mwisho wangu ni kwa Roho Mtakatifu. Kila siku nawaambia wamama, zipu ya mmeo inafunguka funguka ovyo maeneo ambayo sio ya nyumbani, ifunge wewe. Mungu nafunga hii zipu haitafunguka nje na hapa. Watu wanatega sio usinga vitakataka gani wanaenda wanang'ang'ania huko. Roho Mtakatifu si zaidi ya mausinga hayo na matakataka gani? Zaidi ya dawa za Chalinze hapo, dawa za Chalinze watu wanatega mtu ananasa. Wewe kunasa, yaani kunasa maana yake umemruhusu aende. Hakuna cha kwenda kunasia huko. Aendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ya mama na wenyewe Mume asiende nje na ndani uwe mchafu, majibu mabaya, una lolote jema la kumfurahisha kukaa ndani, ataenda. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu anaweza kufunulia mafunuo ya kumfanya akae, atakufunulia na mafunuo ya kutengeneza mazingira nyumbani kwako yafanane na huyo baba kukaa. Amina zinakuwa wachache. Kama ni wachafu, muache uchafu, wanaume wao wanakaa nyumbani. Kama ndani kunanuka mipampasi na matakataka gani, mkayatoe, vya kuchomwa vichomwe, vya kugawiwa vigawiwe, vya kutupwa vitupwe. Kuna vitu ni mali ya jalala mmeweka ndani, wewe sio makusanya mganga wa kienyeji. Kaviondoe. Mafunuo ya Roho Mtakatifu ni kwamba unanuka mdomo, ndani kunanuka uchafu, na mdomo wako una majibu mabaya, mmeo hawezi kukaa. Mafunuo ni haya, karekebishe mume akae. Sema amen hata kama umekwazika. Tunafunua na Roho Mtakatifu tunakuwa tunayaacha mambo mengine ya mwilini. Hasa wapendwa. Mimi tunakutana mtu jirani. Bwana Yesu asifiwe pastor. Amina. Lakini najiuliza, hivi mimi ningekuwa mume wa huyu mama, hivi alivyo hivi, mimi ningevutiwa kweli? Mama, karne hii ya 21 una magada yanachana neti. Wamama kilokole akitembea, wakati mwingine anatembea mpaka vumbi linakuwa socks. Amechelewa ibada, anawahi ibadani. Mwendo hauna mwelekeo. Yaani Roho Mtakatifu anatufunulia kwamba jamani, kuna vitu vingine wala huhitaji maombi. Kweli unafikiri kuna vitu, kwani Roho Mtakatifu anatufunulia vitu vya kuomba peke yake? Vingine anatupa maelekezo tu. Kwani kazini pale hatukufunga, nilienda nikakaa kwenye kiti cha yule bosi na bosi akabadilika. Ni kitendo, sio? Unatamani tu ujibu, Roho Mtakatifu anakuambia, yaani anakuambia mwanangu, na mimi lazima nimpe vyake. Unampa nini? Usimsaidie Roho Mtakatifu kazi, ana uwezo wa kumsaidia kuliko wewe. Akikwambia nyamaza, nyamaza. Na ninashindwa kwenda mbele hapo, basi kuna watu wana shida. Akamfunulia Petro habari ya Anania. Wanajisikia kuongea kidogo tena. Amejipara vizuri. Akitoka akienda kazini au mahali pake pa kazi, hata kama ni fundi, yule mama lishe tu anayewapikia mafundi msafi kuliko wewe. Dada zake nyumbani wasafi kuliko wewe muolewaji. Mpaka mama mkwe msafi kuliko wewe. 7. Dera alieleweki, lilipigiwa deki, lilimwagiwa zege, yaani ni dera lipo limeshakuwa la cream, sio tena la rangi yake. Limetengeneza rangi nyingine ya uchafu. Kucha ni nyeusi mwanzo mwisho, midomo imekatika katika. Nani anafurahi kuwa na mwanamke wa namna hiyo? Pokea mafunuo ya Roho Mtakatifu ya leo. Kachane nywele, kasuke vizuri, fanya usafi, ndoa itatulia. Wala uhitaji counseling ya mchungaji. Counseling ni hii ya madhabahuni, nenda afanyie kazi, utakuja kutushukuru baadaye. Haleluya. Ombi kina kaka hawaji, waje kwa na hiyo harufu, kwamba hiyo harufu itawavuta. Na mshirika wewe kuja hapo. Sasa hivi unatuma mpelekee baba hiki, unaniletea, yaani ukipita sasa Mungu wangu aende haraka. Utawekewa mikono na miguu na viwiko, hawaji. Sijui nimefikaje hapa. Mstari wa 9 wa Matendo sura ya 5. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Petro anamwambia mke wa Anania. Roho Mtakatifu huwa anatufunulia. Kina mama unahangaika, upekue simu ya mume, upekue meseji. Roho Mtakatifu ni zaidi ya huo upekuzi. Unaweza ukamdownloadia na mkanda wake. Unajua kama kuna mwanamke ananyemelea mmeo, Roho Mtakatifu atakuonyesha, omba. Na kuna vingine mtu unahitaji kumwambia.
Unamfarakanisha tu na wewe mwanamke. Siku moja utashangaa tu umekaa na mtu anasema, mama fulani bwana, nilikuwa karibu na dada fulani, naona kama alikuwa anataka kuleta mazoea ambayo sio. Leo nimemwambia achana na mimi, wewe unatia tiki huku moyoni. Yes! Roho anafunua. Haleluya. Tukiwa wachumba, nilikuwa tunaweza nikakaa nikampigia mke wangu wa sasa simu. Mzizo alikuwa mchumba. Namwambia leo kuna shida gani? Nimeshinda siko vizuri vizuri. Nikamwambia nimepata signal kwamba kuna shida. Na tumbo alielewi, nimeshika tumbo katika jina kwa simu, niko Mwanza, yeye yuko Dar es Salaam. Katika jina la Yesu pokea uzima. Uongo mama? Alikuwa da, mimi niko Mwanza nafunuliwa. Na alikuwa mchumba tu. Sasa zaidi sana saizi mke. Moyo wake lazima ung'amue kwa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ni dili. Sante. Bonge ya dili. Dili la maana. Yaani sisi hatuhitaji waganga. Hatuhitaji wasoma nyota. Hatuhitaji wasoma viganja. Tunaye Roho Mtakatifu anayetufunulia. Haleluya. Matendo 9:3 mpaka 21. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3, nitasoma katika jina la Yesu. Hata alipokuwa akisafiri Sauli, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Kwa hiyo macho ya Sauli yalifunguka, lakini akawa kipofu. Tuko pamoja? Mstari wa 8. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski, kwa sababu akawa wakushika mkono hawezi kuona tena. Mstari wa 9, akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Nataka uzingatie kuanzia mstari wa 10. Kuanzia mstari wa, nisikilize kwanza. Kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9 tumesoma Sauli ameangushwa kwenye farasi na Yesu, na alipoamka akawa haoni. Tuko pamoja? Na wakamkokota mpaka wapi? Dameski. Walipokuwa Dameski, mstari wa 10, nataka usikilize kwa makini, nafundisha kwamba Roho Mtakatifu hutufunulia. Tuko pamoja? Mstari wa 10, tufuatane. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Eti ni nani amemwambia katika maono? Nani? Na Bwana ndiye Roho, sio? Aha. Mstari wa 11, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulizie katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Nampenda Yesu. Roho Mtakatifu anatoa picha kamili. Nyanyuka, mstari wa 11, enenda zako katika, yani pita njia fulani, njia iitwayo Nyofu. Kwa leo angeambia pita barabara ya Mbezi ya chini, usipite Bagamoyo Road kwa mfano. Roho Mtakatifu kamchagulia na njia, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli. Ukifika kwa Yuda muulizie Sauli. Sio tu barabara na mahala pa kwenda kumuulizia, akaambiwa wa Tarso. Huyo Sauli sio wa hapa Dameski, ni wa huko Tarso. Unaona hayo maelezo Roho Mtakatifu anatoa? Maana angalia anaomba. Naipenda hii. Yaani toka, pita njia fulani, ukifika hapo nenda nyumba fulani, muulizie Sauli. Huyo Sauli sio wa hapa, ni wa Tarso. Na huyo Sauli hutamkuta tu hivi hivi, anaomba. Naye amemwona.
Yake apate kuona tena. Yaani huyo Sauli katika kuomba kwake ameshamuona mtu anaitwa Anania anakuja, na huyo mtu akija atamwekea mkono. Kuna saa unaweza kupata ramani fulani ya ibada, Roho Mtakatifu akusemesha kwamba leo kuna kitu chako. Yaani unakuwa unajisikia ndani kwamba ibada ya leo kuna kitu cha kwangu, na ukifika unashangaa kile cha kwako ndio hicho hicho Bwana anashughulika nacho. Mtumishi. Na mimi ndio maana huwa napenda nihubiri nikiwa free, yaani sina wazo la, sina story story za watu, kwa sababu ninatiririka katika Roho Mtakatifu pazee. Haleluya. Sitachanganya na story. No. Akaingia na kumweka mikono yake apate kuona tena. Mstari wa 13. Anania akajibu. Anania anajibishana na Bwana. Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi Salemu. Hata hapa ana amri itokwayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Anania anamshushia Mungu risala. Si kila wakati Roho Mtakatifu atakutuma mahali unapotaka au katika mazingira yanayopitika kirahisi. Wengine watano, na nikataka kuwapisha kwa sababu alikuwa amelazwa kwenye chumba kizuri kina sebule. Kwa hiyo mimi nikataka kwenda sebuleni pale pale hospitali, lakini chumba kina sebule. Akaniambia usiende, baki hapa hapa, nataka nikutambulishe. Akanitambulisha, jamani, ni mtumishi wa Mungu. Nikawasalimia pale, wakaniuliza wengine, unanifahamu? Nikamwambia nakufahamu wewe fulani fulani fulani, kwa sababu watu tunawaona. Sasa waliposikia ni mtumishi wakasema hata kama ni hospitali tuombee, maadamu tumekupata mtumishi, omba. Na mimi nikasema ewa, kuomba eh. Sasa nikajiuliza naomba kitu gani? Kwa hiyo tukaabudu pale, mmoja akaanzisha na nyimbo ya kuabudu, ni Wakristo, tulikuwa tuna Muislamu mmoja akaanzisha na nyimbo ya kuabudu, tukaabudu mle hospitali, tukamaliza, wakaomba le, kusubiri ya kwao ikaisha, nikaanzisha ya Roho Mtakatifu sasa. Wakati mimi naomba, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu kigumu kuhusu mmoja wao. Kigumu. Yaani cha kumuonya. Akasema leo shughuli ninayo. Na nikaambiwa nimwambie, lakini Roho Mtakatifu ana hekima, sikuliporomoshea pale mbele ya wenzangu. Tukaomba tukamaliza. Mungu akanipa maneno ya kusema nao. Nikasema kuna mtu kati yetu ana hali fulani, nataka niombe naye. Wanne kati yao wakawa na hiyo hali, na yule mgonjwa yule akasema na mimi hiyo hali inanihusu. Tukaomba Bwana akamaliza. Nikaambiwa na lingine na hili, nikaomba. Kumbuka wale ni wabunge enzi hizo, mimi mwanafunzi wa chuo, hata kazi sijaanza. Nataka nikufundishe, Roho Mtakatifu anafunulia, na si kila wakati atakueleza vitu ambavyo ni rahisi kufanya, vingine ni vigumu. Isaya mwana wa Amozi alimjia Hezekia akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa hakika, hutapona. Huu ugonjwa unaoumwa mzee wa kukuchukua, weka mambo sawa, wewe acha urithi, tengeneza mambo ya nyumba yako, ugonjwa huu na kuondoa. Ile ilikuwa nyepesi, ngumu sana. Na mimi nikapewa jambo gumu. Kwa hiyo nikamgeukia mmoja nikamwambia wewe hili, kwa sababu nilikuwa ninaruhusu kutaja hadharani. Nikamgeukia na mwingine nikamwambia na wewe mheshimiwa la kwako hili. Yule mmoja nikamgeukia nikamwambia wewe nitaomba nikuone nje ya hapa. Na tulipoenda sikutaka kuzunguka, nikamwambia nimeona kuna 1 2 3, Mungu ameniambia uache hivi na hivi. Awasilishe. Akasema asante. Mpaka kesho tukiwasiliana huwa anasema tu nabii wa Bwana upo. Na sikutaka kuhangaika kufuatilia utekelezaji wake. Na niwasaidie watu ambao Roho Mtakatifu anakusemesha. Ukisha deliver message, ondoka.
Amen.
Wachana na kumfuatilia yule mtu. Umefikia wapi? Sio kazi yako. Isaya mwana wa Amozi alipomwambia Hezekia, Biblia inasema akaishika njia arudi, akarudi. Akiwa njiani Hezekia ameenda kuomba. Mungu akamwambia tena, mwambie Hezekia nimemuongeza miaka 15. Isaya alikuwa amefikisha message na kuondoka. Na nielewa wana wa Mungu nini? Mungu atakufunulia vitu ukisema na maisha ya watu, usirudi kufuatilia. Kama una hakika ni Mungu alikwambia sema, ukimaliza ondoka. Labda Roho Mtakatifu akupe tena idea nyingine. Hem, check na huyu.
Kwa sababu the more unafuatilia, the more utajikuta unaongezea ile message ya Roho Mtakatifu, unaiongezea. Unajaribu katika kufafanua, unaweza ukakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hutufunulia. Hapa akamfunulia Anania. Akamwambia ukienda utamkuta Sauli anaomba. Yuko kwenye nyumba fulani na huyo Sauli ni wa Tarso. Akamshushia CV Mungu. Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Wakati nimekuwepo hapa kanisani nilikuta Pastor Evans alikuwa kijana tu, hakuwa hata na hivi, ulikuwa hata kiongozi wa chochote hapa? Hakuwa hata kiongozi, na ndo alikuwa ametoka kwenye uganga wa kienyeji. Siku moja na mimi sikumbuki, wakaja kunikumbusha wengine, kumbe nilimtabiria kwamba atakuwa mchungaji, mimi sikumbuki. Kwenye maombi katika operation hizi za Roho Mtakatifu hizi za pokea pokea na nini, nikajikuta na mimi nimemwambia wewe utakuwa mchungaji, mimi sikumbuki. Mchungaji alipokuja kumteua kuwa mchungaji, alafu mchungaji aliposema tutafute mchungaji wa vijana na viongozi wa vijana, sisi tulimpa majina, hatukumtajia mchungaji ni nani. Katika kikao kile alichotushirikisha tukampa majina matatu. Akasema nataka nipate mchungaji, mwenyekiti na katibu. Sisi tukampa majina, tukamwambia Bwana na akuongoze. Aliporudi na majina akamtangaza Evans kuwa mchungaji, akamtangaza Jessica kipindi hicho kuwa mwenyekiti, Moses kuwa katibu. Wakati naelezwa habari za Evans kuwa mchungaji, sikuwa hata najua atakuwa mchungaji lini na kwa namna gani. Ezekiel, hii nao waitaka nyinyi kwa habari ya kuwa mchungaji. Na wewe bahati nzuri na video yako ipo. Yaani wewe utakuja umtumikie Mungu na utakuwa unawakumbusha watu siku nilitabiriwa hii hapa na hii ndio kazi nafanya. Itakuwa dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Bwana alimuona, Mungu anatufunulia. Mungu anamwambia Anania, huyo sio Sauli mtesaji, huyo ni mtumishi wangu. Tatizo ni wapendwa wengi walioko kanisani wako kama yule kaka yake mwana mpotevu. Aliporudi akasema, hey, mimi nimekuwa mwema siku zote, usimfanyie karamu, mfanyie huyu. Na ndio. Na ameokoka juzi. Kwa nini huyu anapitiliza kupewa madaraka makubwa namna hii? Si wewe unaita watu, ni Roho Mtakatifu anaita watu. Haleluya. Na una sababu ya kukwazika mtu akiitwa mchungaji, kwani wewe unapungukiwa nini akiwa? Anania ilimuia ngumu kwenda kumwombea Sauli kwa sababu anamjua Sauli ni mtesaji wa kanisa. Okay, nimewahi kutabiri kwamba Jessica atahubiri huku na huko kwingi, nikasema na mataifa. Juzi nakumbuka nilisema Moses ajifunze English course, Kiingereza kikae sawa. Kwa sababu kuna saa Mungu atamtumia maeneo ambayo atahitaji hicho Kiingereza. Adhabu ya nabii akitabiri yasipotimia apigwe na mimi mawe hayanihusu. Nina namjua aliye mwamba. Kufanya huduma na Roho Mtakatifu ni raha sana. Kwa sababu kuna vitu vinakuwa rahisi. Wakati mwingine mchungaji hata akijaribu kushirikisha, tutafute mtu wa eneo hili, kama sikupata kwa akili huwa sijibu. Ya baba, tuendelee kuomba, tuendelee kutafuta, kwa sababu naamini nakuwa kwa sababu Yesu alitoka kwenye maombi akachagua wanafunzi wake, na aliwachagua kwa kuongozwa na Roho, akiwemo na Yuda atakayemsaliti. Mungu alishamgeuza Sauli kuwa mtumishi, ila alihitaji kumthibitisha. Kwa hiyo kama shuhuda wa kwanza wa kuaminisha watu kwamba Sauli amekuwa mtumishi wa Mungu alikuwa ni nani? Anania. Kwa sababu Mungu amesema na Anania. Tuone kilichotokea. Tena Mungu akamwambia, mstari wa 16, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mliofika sasa hivi tuko kwenye Matendo 9 mstari wa 16. Mstari wa 17 tunasoma, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, Akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia. Naipenda hii movie mimi naipenda hii story. Anania hakuwepo wakati Sauli ameshushwa na Yesu kwenye farasi. Uongo kweli? Anania hakuwepo wakati Sauli analetwa kwenye mji wa Yuda hapo Dameski. Hakuwepo. Alikuwa peke huko kwake. Lakini anakuja, anaomba, anatoa story iliyotokea. Anamwambia Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyojia. Sauli alitokewa na Yesu wapi? Njiani. Tunamwona Anania anaeleza wakati Anania hakuwa na Sauli. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapo? Upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Unajua kuna kipindi nilikuwa nikishaombea muongofu mpya naomba na ujazo, wakati fulani Roho Mtakatifu aliruhusu, na nikawa najisikia kama niko nje ya doctrine, labda ni kitu nimezoea mtu lazima afundishwe amuelewe Roho Mtakatifu ndio aombee. Lakini kuna mazingira nikajikuta watu wanaokoka, nilikuwa kwenye conference fulani na wale watu sitawaona tena. Unakuta namuombea, akishakata shauri hapo hapo Meriwa kule kwenye conference za Yesu. Hapo hapo mtu ameokoka, namuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ikawa inanipa shida mimi mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu akisema huwa sirudishi. Na iliwahi kutokea tena wakati fulani tulikuwa kwenye mkutano nadhani Singida, mahali fulani panaitwa Mandewa. Binti akawa na pepo. Alipofunguka Mungu akaniambia muombee ajae roho. Kwa hiyo pepo likatoka, nikaomba saa hiyo hiyo akafurika. Na maombi ya deliverance ndio yalichukua angalau dakika karibu 10. Yale ya kujaa roho ilikuwa dakika kama 2. Akafurika. Kwa hiyo mtu amekuja na pepo, ameondoka na roho. Ikawa inanipa shida. Lakini naikuta kwenye Biblia hapa kwamba sikuwa nakosea. Anania anakutana na Paulo ambaye kapewa kichapo, alikuwa anaenda kuwaua watakatifu. Kaangushwa kwenye farasi, kawa kipofu. Akamwambia tu Yesu aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ujazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Inawezekana, sema inawezekana. Nilikupa mfano kwamba tulienda kuhubiri Heru Juu na Pastor Aza, na baada ya ule mkutano umeisha, tukaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye mkutano wa nje. Na watu wakajaa, na ikawa kazi. Maana tunaambia pita pita, wanaanzia hapa kwangu wanapita, wanaenda kule kwa Pastor Aza wanapita. Mwingine ananena, yani inabidi sasa akishapokea hapa kunena, unabidi umpeleke hivyo hivyo, apokee na nena yake aende huko. Yaani ndio hivyo tulifanya Roho Mtakatifu tu akagawiwa siku hiyo kama njugu. Ni yeye alitaka. Nyinyi mnaoenda kuhubiri Injili, mfuate Roho Mtakatifu anavyokuelekeza. Sasa wale watu wa Heru Juu huko Kasulu, mimi sijawahi kurudi tena. Imeshapita miaka karibu 10 na zaidi. Sijaenda tena Heru Juu. Kwa hiyo je, tungekataa siku hiyo kumtii Roho Mtakatifu? Tukasema hatuombei, tumezoea waende kwanza mwanzo wa wokovu. No! Na walikuja vijiji vitano, waliweka kambi kwenye nani? Kijiji kile tunayohubiri. Haya, tungekataa, tungewatoa wapi wale watu? Ukusanye vijiji vitano ni leo hii. Kwa mara ya kwanza nilienda mahali kuhubiri kijijini, vijiji vitano vinakuja, kila kijiji kimekuja na chakula. Mikungu ya ndizi ya Kigoma wamezileta, mawese, manini, mwenye mchele. Kwa hiyo tukaweka kambi pale, tukatandika injili kwa siku 5, siku 8 zile nimeshasahau, nadhani 8. 5, 5. Na siku hiyo Roho Mtakatifu ikampendeza awajaze watu, tulifunuliwa tufanye hivyo, tukafanya hivyo. Na alifunuliwa Pastor Aza. Na mambo ya rohoni yanajulikana rohoni. Pastor Aza aliposema haikunipa shida. Akasema leo tutaombea ujazo. Pale pale kwenye mkutano. Pastor shuka, tukashuka, tukajipanga pale. Na watu wakajazwa. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu, niko tayari kwa mafunuo yako. Nipe kuelewa. Kilichotokea mstari wa 18, mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula. Sasa Paulo alikuwa kipindi cha alikuwa haitwi Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Hajala siku tatu na upofu wake. Kama Anania asingemsikiliza Roho Mtakatifu, Paulo angepona.
Wewe mwenye Roho Mtakatifu una majibu ya maisha ya watu. Talking to somebody. Una majibu ya maisha ya watu wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu. Unapomzimisha Roho Mtakatifu, unazuia majibu ya maisha ya watu. Bwana akupe wepesi kwa jina la Yesu. Anania akakubali, akatii, akawa uponyaji kwa Sauli. Mimi wiki iliyopita nilikubali kukatisha ujumbe, nilikuwa naendelea kuhubiri. Nikajikuta ghafla siwezi kuhubiri tena. Mahubiri yamegeuka maombi. Kuna watu Bwana aliwafungua. Kuna watu Bwana aliwajaza. Kuna watu walihudumiwa. Ukaenda kupokea na makarama. Haya ningekataa. Well, Mungu angeweza kuwa na namna nyingine ya kufanya, lakini kwa nini kataa? Na kwa nini asinitumie mimi? Sema kusudi la wakati. Sema kusudi la wakati. Kwenye kitabu cha Mhubiri 3 Biblia inasema hivi, kwa kila jambo chini ya jua kuna majira yake. Inasema na wakati wa kila kusudi chini ya mbinguni. Chini ya mbingu. Kwa hiyo huwa kuna wakati wa kusudi fulani.
Yeah.
Ni wakati, kwa mfano, haya ni majira ya kanisa letu kuwa karibu zaidi na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa namna hii ambayo Mungu ameruhusu.
Amen.
Tulipanga wiki 4, tumejikuta nimefundisha mara 12. Ukitoa zile 2, ina maana hii ni wiki ya 10.
Yeah.
Nasema wiki 10 ni miezi miwili plus. Sisi tulipanga wiki ngapi? Na nikana jibana nitoshe kwenye wiki 4. Kila tukiji, na sio mimi nilimwambia pastor halitatosha. Nadhani wiki ya pili tu. Akasema, akaja yeye, mimi nimeshawaza nimekwama. Nafanyaje? Pastor akaja akaniambia asubuhi vile anavyokuja kunisalimia. Akasema tuendelee mpaka pale tutakapofika mwisho. Nikamwambia leo mimi nilikuwa najipanga nije nikwambie sasa tunafanyaje? Akasema no, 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 endelea mpaka tufike mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majira ambayo Mungu ameruhusu kwamba tuwe karibu na Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu watakaa tu kama okay, ni wachungaji waliamua kufundisha habari ya Roho Mtakatifu, ujazo usijazo sio issue. Yakipita yumkini utaingia kwenye tabu kubwa ya kuishi bila Roho Mtakatifu. Ni aheri ungefungua moyo sasa hivi ukafurika na kujaa na kupokea. Huenda itakuwa faida kwako kesho, sio huenda, itakuwa faida kwako kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 2:9 mpaka 11, neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona. Natamani tusome pamoja kwa sababu mwenyewe inaniwia tabu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wale tuliofika, kama umefika sema amen. Wakorintho wa kwanza 2:9 inasemaje? 1 2 3 tusome. Lakini kama ilivyoandikwa, kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio lako halijayasikia wala hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Sikiliza, kuna vitu Mungu ametuandalia, sikio lako halijawahi kusikia, macho yako hayajawahi kuona. Na wengine nikija hapa kukuhubiria, unatamani nije nikueleze yale ambayo umejiandaa kusikia, yale ambayo umejiandaa kuona. Sikiliza, atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu na ya ajabu kuliko tuombayo, kuliko tuwazayo. Ndio neno linavyoniambia. Inasema roho, kuna mambo ambayo sikio halijasikia, jicho halijaona. Mungu ana package yako nzito ambayo hujawahi kuisikia, amina, hujawahi kuiona, hayajawahi hata kuingia kwenye mawazo ya moyo wako. Mambo ambayo Mungu amekuandalia Eliza, mambo ambayo Mungu amekuandalia kaka, mambo ambayo Mungu amekuandalia Neema, ni mambo ambayo hujawahi kuyaona, hujawahi kuyasikia, wala moyo wako hujawahi kuyajua. Come on. Mstari wa 10 inasemaje? Tusome. 1 2 3. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho hayo mambo ambayo hayajasikiwa, hayajaonekana.
Na leo ametuambia neno gani tulipoanza? Usiogope. Mpaka unaambiwa usiogope, manake mambo yanaogopesha. Mpaka akisema usiogope, manake kuna vitu vinatisha. Haleluya. Haleluya. Makanisa mengine leo yanapinga karama ya Roho Mtakatifu, ile karama ya unabii ya mtu katikati yetu ambaye tumeabudu, tumefanya nini? Bwana asema. Kuna makanisa yanapinga. I feel sorry for them. Tunaelewa Mungu anapozungumza, na ikiwa ni ya Mungu tunaielewa, na hapa hatuipingi, ila kama inatoka kwa Bwana tunaikubali. Kuna siku Roho Mtakatifu aliwahi kufanya kitu cha ajabu sana. Nikasimama kufundisha, nikajikuta siwezi kufundisha. Akaja mtu, Roho Mtakatifu akaniambia nataka niseme na nyinyi. Na mimi hajanipa cha kusema. Ghafla akainuka mtu akatoa unabii. Amemaliza, Roho Mtakatifu akaniambia bado wako wengine wawili. Na nikasema, akalipuka na wa pili akasema. Watatu aliambiwa maneno akaja kusema, nikampa microphone. Na siku hiyo Roho Mtakatifu alikuwa amelikemea kanisa kuhusu kujichanganya. Akagusa watu watatu tofauti kuzungumza kuhusu hali ya kanisa. Na kilikuwa sio kitu ambacho nimeandaa labda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hutufunulia, maana yeye huchunguza yote. Mstari wa 10 tusome tena. Inasemaje? Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana huyo Roho aliyetufunulia sisi huchunguza mambo ya juu juu tu. Huchunguza mambo ambayo watu wanataka ayachunguze. Anachunguza yale ambayo mtu anajisikia kuchunguziwa. Anachunguza mambo ya namna gani? Yote. Inaendeleaje? Hata mafumbo ya Mungu. Tafsiri kusema ni miaka misaba ya neema, miaka misaba ya njaa. Haki ya nani? Sio akili ya kawaida. Sio akili ya kawaida. Daniel kupata namna ya kutafsiri ndoto ya mfalme sio akili ya kawaida, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa yule tunaye leo, Roho huyo yuko ndani yetu, Roho huyo anakaa kwetu. Haleluya. Mstari wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Nilikwambia sifa ya Roho Mtakatifu huona yote, anajua yote, yuko kila mahali. Siku ya kwanza wakati namfundisha Roho Mtakatifu ni nani, nilisema kwa sababu ni roho. Roho haina mipaka, anaona yote, anajua yote. Haleluya, haleluya. Hiyo ilikuwa kazi ya ngapi ya Roho Mtakatifu? Ya ngapi? Na kwenda ya saba. Hutuhakikishia wokovu wetu. Roho Mtakatifu anauhakikisha wokovu wetu. Yeye ndo anayehakikisha kama mtu kaokoka. Yeye ndo anayekuhakikishia kwamba wokovu upo. Maandiko yanasema, kwa maana ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa nini? Haki. Mtu akija hapa leo kuokoka, tunamfanyaje? Tunamuosha maji ya baraka. Tuna kisima chetu labda kiko hapa mbele, tunamdumbukiza mtu kwenye kile kisima kwamba ndio tukimtoa anakuwa ameokoka. Hata ubatizo hauokoi. Kweli au si kweli? Ubatizo ni kuitimiza kweli yote, lakini sio ubatizo unaookoa. Niko sahihi, sio? Mtu anaokokaje? Kwa maana ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa niwatafakarishe ndugu zangu. Nimesema Roho Mtakatifu ndiye anathibitisha wokovu wetu. Mtu anakuja hapa kuokoka, tunampa sala ya toba. Akishakiri Nini kinafanya huyu mtu tujue sasa ameokoka? Kukiri tu. Na Biblia inasema anapokiri moyoni aamini. Akikiri anapata wokovu. Akiamini moyoni anahesabiwa haki. Sasa tunajuaje? Mtanitambuaje kama nimeokoka? Mtanitambuaje kama namheshimu Mungu? Na niibia matendo yanakuja kuja. Kabla ya matendo kuna uthibitisho wa kwanza. Kazi ya saba, Roho Mtakatifu ndiye anayeuhakikisha wokovu wetu. Tusome Yohana 3:3 mpaka 8. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 8. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Tulishazaliwa, kuna kuzaliwa mara ya pili, kuokoka. Mtu asipookolewa hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nimekwambia yeye, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuthibitishia wokovu wetu. Twende mbele, mstari wa 4. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Ushazaliwaga kwenu. Kwa nini kuokoka tunaita ni kuzaliwa mara ya pili? Nilifundisha sana kwenye somo la ufalme wa Mungu. Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Nikodemo haelewi. Mstari wa 5, Yesu akajibu, amin amin nakuambia. Nisikilize hapo. Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Sema kwa Roho. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna mahali inasema hivi, mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndio Bwana mwenyewe ndio anatuvutana kwake. Okay. Unaandaa mkutano wa Injili. Unasimama unaanza kuhubiri. Unaanza kuhubiri. Watu wazima wanakuja mbele kukata shauri. Wewe unahubiri, watu wazima labda wamekusikiliza ndani ya dakika 20, ndani ya dakika 30, wanakuja kusema nataka kuokoka. Nini kimetokea? Yale maneno yalipoingia yameingia na nguvu mpya ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu Injili haiokoi. Kwa sababu hata hiyo Injili Biblia inaniambia ni uweza wa Mungu uletaye wokovu, sio maneno ya Mungu. Paulo akasema sikuwahubiria Injili ya maneno matupu, bali katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayethibitisha wokovu wetu. Tutakujuaje kama umeokoka? Ninaye Roho. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Mimi namjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Haya mafundisho tunayoendesha ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kukusaidia kutambua identity yako, utambulisho wako ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Njoo, njoo, njoo Musa, njoo, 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 kimbia Musa, njoo. Roho Mtakatifu ndio anayetufunulia. Chap kidogo. Yako ni nani?
Mwanaume.
Unajuaje kama wewe ni mwanaume?
Ninajua.
Unajuaje? Kuna sifa fulani alizofundishwa kwamba wanaume huwa wanakuwa nazo, si ndio? Na akijikagua, akijitazama, anajikuta ana. Ndio maana anasema najua. Wewe unafikiri wewe ni mwanaume?
Hapana.
Wewe sio mdada. Ukiitwa mdada anajisikia?
Najisikia vibaya.
Anajisikia vibaya, si ndio? Kwa sababu ana uhakika yeye ni nani? Wewe umeokoka.
Ndio.
Una uhakika gani kwamba umeokoka?
Kwa sababu
Talk to me. Kwa sababu unamuona anabubujika, leo nisaidie. Wewe una hakika gani kwamba umeokoka? Nini kinakufanya ujue kwamba umeokoka?
Kwa sababu na Roho Mtakatifu amejaa ndani yangu.
Wewe unajisikia vitu gani vya tofauti ya ulivyo navyo sasa ambavyo havikuwepo kabla hujaokoka?
Nilipokuwa nimeokoka kwanza nilikuwa na hasira sana, alafu sikuwa na tabia nzuri. Lakini baada ya kuokoka nikabadilika kabisa.
Kale kahasira kakaondoka, kahasira kakaenda kenyewe. Anasema nikabadilika kabisa. Sasa okay, kahasira kameondoka, matendo yale ya Mwalimu Mwaitege anaimba tumeyaona kwamba tunamtambuaje kaokoka matendo. Lakini cha kwanza kabla hajataja kahasira kuondoka, amesema kuna kwa sababu ana nini? Ana Roho. Ni ndugu zangu, ladha ya wokovu ni Roho Mtakatifu. Ukitaka kuenjoy maisha ya wokovu, jaa Roho. Hayaendi kwa shida. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, asema Bwana. Kwa Roho Mtakatifu mambo sio magumu. Wokovu tunachoronga miamba tumo, tutapita kwenye moto tumo. Biblia inasema tukipita kwenye moto hautatunguza wala mwali wa moto. Hey, tukienda kwenye maji yanayogharikisha hatutagharikishwa. Why? We have the Holy Spirit. Tunaye Roho Mtakatifu. Sababu ya Mungu kuitwa Emmanuel ni Mungu, kwamba ni Mungu pamoja na wanadamu, ni kwa sababu Roho anakaa ndani yetu. Full stop. Nipe kiefu. Mstari wa 6, Yohana 3. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tuliozaliwa na roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Napenda mstari wa 8. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndio maana Musa alikuwa anapata wakati mgumu. Una uhakika gani nimeokoka? Najua nimeokoka. Una uhakika gani? Akatafuta tena majibu, kwa sababu nina Roho Mtakatifu, akajiwahi kwenye somo langu. Lakini alikuwa tu ana uhakika. Hata ukiulizwa mahali umeokoka, jibu lako litakuwa ndio. Lakini unajua kwa nini inakuwa ngumu kueleza? Kwa sababu upepo uvuma upendako, sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Haiishii hapo, inasema hivi, kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Watu tuliookoka, mambo yetu hayawezi kueleweka kirahisi, ila tunakuwa na uthibitisho wa ndani. Ndio maana tuna ujasiri. Unaita mtu, wagonjwa njooni, Bwana atawaponya sasa hivi. Wewe una uhakika gani wanapona sasa hivi? Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana mimi namjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Tena namjua, namjua. Huwa nikifika kwenye hili andiko nayapenda maisha yangu. Yesu akasema upepo unavuma upendako, Lusesi, na sauti yake tunaisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Juzi Sauli alikuwa anaua watu, leo ni mtumishi wa Mungu. Juzi mama Msamaria alikuwa kahaba, leo ni mwinjilisti anahubiri Injili. Juzi Filemoni alikuwa hafai, leo Paulo anasema Filemoni namthibitisha. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana, mimi namjua Unakotoka, hatujui unakokwenda. Ninachojua niko mikononi mwa Bwana, niko salama. Hata kama majirani hawanielewi, hata kama dunia hainielewi, hata kama dunia hainifahamu, inatosha Mungu kunielewa. Mpokee kufurika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yenu kwa jina la Yesu. Mnene katika Roho katika jina la Yesu. Muombe katika Roho katika jina la Yesu. Mseme katika Roho katika jina la Yesu. Pokea majibu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu alikuwa haeleweki. Leo kakoroga tope. Kesho kaweka mkono kidogo kimeondoka. Kesho kutwa akaenda kamfufua Lazaro. Hakuwa anaeleweka. Kinachotuthibitishia wokovu wetu ni Roho Mtakatifu. Yesu hakuanza kazi yake ya utume bila Roho Mtakatifu. Alibatizwa, Roho akaja juu yake, akapelekwa nyikani. Namjua aliye mwamba. Kuna mwingine maisha yako unajikuta kuna saa Roho Mtakatifu anakupa mazoezi huyaelewi. Funga mifungo yako binafsi, umemaliza kaombe. Baadaye unasikia kumwacha rafiki huyu. Yaani Roho Mtakatifu anakupa sio mtu vibaya, lakini anakupa mazoezi fulani huyaelewi, kama upepo ambavyo haueleweki unatoka wapi unaenda wapi, na wewe sio lazima ueleweke. Ninachokijua ni hiki, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Warumi sura ya 8 mstari wa 9. Roho Mtakatifu ndio anayethibitisha wokovu wetu, anayeupa uhakika wokovu wetu ni Roho Mtakatifu. Wewe wa drums, nenda chukua notebook yako, hamia, kwa sababu ndio biashara inaendelea ukiwa hapo. Warumi sura ya 8. Lakini ikiwa natamani tusome wote, waliofika waseme haleluya, wanaotafuta waseme amen. Okay, tuliofika tena tuseme haleluya. Naona tunafika. Tusome mstari wa 9 Warumi 8.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
automatically unajikuta huwezi kufuata mwili,
bali mwaifuata Roho.
Bali utajikuta unafuata mambo ya roho roho.
Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho ya Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kama kuna somo ambalo sio la mchezo ni la Roho Mtakatifu. Asiye na Roho huyo sio wake. Nimesema Roho Mtakatifu ndio anayekuhakikishia wokovu wako. Acha muwe na Roho Mtakatifu. Acha watu wafurike Roho. Acha watu wajae Roho. Acha watu watembee katika Roho. Asiyekuwa na Roho huyo sio wake. Na isije ikatokea mtu akaja kufungua kanisa ambalo lina lebo yetu ya Shekina, anamkana Roho Mtakatifu. I'll come and kick you the first one before the bishop comes. Takuja nikutimue wa kwanza kabla askofu hajaja. Unamkana Roho Mtakatifu, unataka uliendeshe. Asiye na Roho sio wake. Kama tukuhubiria habari ya Roho Mtakatifu, tunakufanya wewe sio wa Bwana. Wa nani? Duniani tunapita. Huko tunapokwenda ndio aliko huyo Roho. Tunaanzaje kumkana? Automatically unajikuta huwezi kufuata mwili. Yaani kama kuna mtu huko hapa hujaokoka, sikiliza. Hatuachi uzinzi kwa nguvu zetu. Automatically unaacha kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ikiwa Roho anakaa kwenu, hamufuati mwili. Automatically. Yaani automatically. Ghafla tu unakuta wanaume waliokoka hawana mchepuko, waliokoka kikweli kweli. Maana asiye na roho sio wake, hata kama yuko kanisani, kama hana roho akichepuka huyo sio wa Bwana. Wa Bwana hawachepuki. Haleluya. Automatically. Musa anasema nilikuwa zamani na hasira sana, ile hasira imeishaje? Automatically. Yaani anapenda, sio kwamba zile hela hana nazo kazi, ila anapenda kumpa Mungu Uone Mungu atakavyokuinua. Sio kitu rahisi sana kufanya, na inabidi hata na mwenza akuelewe. Asipokuelewa mtagombana kila siku. Anaelewa eh? Safi kabisa. Mtu wa rohoni kama upepo unavyovuma, atambuliwi na mtu. Hiyo ilikuwa message ya kuhubiri the whole day today. Sina namna, wacha niendelee mimi nifike mahali ninapotaka. Lakini mtu yeyote awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sikiliza nikwambie, wanaume tunaohubiri Injili, tunaoitwa wachungaji, ni wanaume kama wanaume wengine.
Yeah.
Hatuli kondoo kwa sababu tumehakikishwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna watu hawaaminiki kuachiwa mtu wa jinsia tofauti hata kwa dakika 5.
Tafanya
Kuna watu hata siku hizi imekuwa style. Hawa mastaa wa bongo movie, wa muziki, leo yuko na huyu, wameachana. Kuna mapenzi siku hizi ya wiki 2, kuna mapenzi ya siku 3, kuna mtu amekuwa engaged leo, kesho kakana. Sitaki kutaja majina ya watu, lakini stories mnazijua, mnazisikia huko mtaani. Sio watu wanaoweza kuaminika. Kilichopungua ni nini? Roho Mtakatifu.
kabisa.
Mkishapokea Roho wa Bwana, automatically inaisha. Yaani mimi naye kuhubiri Injili na Diamond Platnumz wote ni wanaume wa kawaida. Yaani yeye ni mwanaume binadamu na mimi ni mwanaume binadamu. Kinachonifanya mimi niaminike kusaidia roho za watu ni Roho Mtakatifu. Nimesema kazi ya Roho Mtakatifu, anatuhakikishia wokovu wetu. Kwa nini uko hapa kwa Mfinanga? Kwa nini hujaondoka? Kuna hakikisho limekuja ndani yako kwamba huyu Askofu Mfinanga amebeba kitu cha Roho Mtakatifu. Ndio maana huko ungeshaenda. Huduma bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Roho Mtakatifu ndiye anayetuhakikishia. Unazini, unasingizia mwili wako na kusukuma, wote tuna miili. Hatukai katika roho. Nina mwili, ndio maana unaniona na kuhubiria uwa hapa. Binadamu wote tunao na mwili una matamanio yake, lakini hatuzini kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Finish. Hiyo ndio mwisho wa maneno. Ndio anayehakikisha wokovu wetu. Wakorintho wa pili 3:3. Wakorintho wa pili 3:3. Neno la Mungu linasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino. Neno linasema sisi ni barua tunasomwa, lakini hiyo barua haijaandikwa kwa wino wa kalamu ya Obama. Kalamu zinaitwa za hizi Obama, Biki, sijui kalamu gani zingine, Selo, Rungu. Sio kwa wino wa kalamu ya Rungu au Selo au Biki au Obama. Sisi ni barua tulioandikwa si kwa wino, bali kwa nini? Talk to me, bali kwa nini? Bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu nimeandikwa kwa Roho Mtakatifu, nasomeka mwana wa Mungu, nasomeka mwana wa ufalme wa Mungu, nasomeka mtakatifu wa Bwana, nasomeka mtumishi wa Bwana. Ndio maandiko yanachoniambia. Anayeandika ni nani? Roho wa Mungu. Ndio maana Mungu akasema, nimewachora katika vitanga vya mikono yangu. Aliyetuandika Mungu mwenyewe katuchora.
Ndani yetu. Pokea kuvuviwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yako ya kila siku kwa jina la Yesu. Uombe katika Roho kwa jina la Yesu. Ulale ukiamka uamke unanena kwa lugha katika jina la Yesu. Ulale wote ndoto za kufurika katika Roho. Na kuanzia leo maisha ya ukavu yaondoke kwako katika jina la Yesu. Tamaa ya dhambi inayokuangusha kila siku iondoke kwa jina la Yesu. Bwana aliandike jina lako upya. Kama mwizi wa pale msalabani alivyopokea wokovu right away. Wokovu uwe sehemu yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akupe uhakika wa maisha yako ya wokovu. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana tena namjua. Ya nane ya Roho Mtakatifu, ufariji. Roho Mtakatifu ni mfariji, utufariji. Kuna watu wanaachagwa wanakuwa wajane, alafu siku mbili unashangaa kabeba mimba ya mwanaume mwingine. Kitu gani? Nilijikuta natafuta faraja. Uongo mtupu. Faraja ya Roho Mtakatifu inatosha kumfariji huyo mjane. Mungu anaitwa mume wa wajane. Huyo mjane aliwaka tamaa akazini. Meza itwe meza, kiti kiitwe kiti, stuli itwe stuli, sio stuli itwe meza ndogo, ni stuli. Matendo ya Mitume 9:31, tuione faraja ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31. Neno la Mungu linasemaje?
Basi kanisa likipata raha katika Uyahudi wote
Kanisa likapata raha katika Uyahudi wote
na Galilaya na Samaria,
na Galilaya na Samaria.
likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana
Hilo kanisa likajengwa na kuongezeka katika kicho cha Bwana, katika hofu ya Mungu, katika kumcha Mungu na nini?
na faraja ya Roho Mtakatifu.
Na faraja ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunahitaji faraja ya Roho Mtakatifu? Pekee yetu hatuwezi. Ndugu zanguni, maisha ya wokovu yana mapito. Kuna miiba, kuna maumivu. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni